Vitu vingi vinazuia mtu kwa kufanya uthubutu. Kuna vitu vingi, kuna uoga, kuna majukumu, kuna malezi, lakini kitakacho kufanya uthubutu ni purpose. So ukishakuwa na vision na purpose, iwe malezi, iwe familia, iwe kipato, iwe majukumu, vitakaa pembeni and then utaenda mbele. Kuna vingi unavyoanza unakuwa huvijui. Kwa mfano, wakati naanza, nilipojifunzia na napokuja kufanyia kazi ni sehemu mbili tofauti. Nimejifunzia Uingereza, kwa hiyo wao wanakufundisha vitu ambavyo vinapatikana Uingereza. Unakuja Tanzania ni vitu ambavyo havipatikani kirahisi. Kwa hiyo nikawa na challenge ya suppliers na upatikanaji wa vitu na mtaji wa kuanzia. Kwa mfano mashine ni gharama sana za kutengenezea. Kusema kweli nilipoanza na nilipofika ni hatua kubwa sana, lakini safari ndo kwanza inaanza, na ndoto yangu mpaka ifike inapofikia, kwa mimi mpaka watu wazoee, unaelewa, Nelwa ziwe kitu cha kawaida. Mtu unasema unakula Nelwas, napitia Nelwas, naenda kufuata Nelwas, naenda kufanya hichi Nelwas. Hiyo ndio lengo langu. Watanzania wengi tukipigania ndoto zetu mtaani tutafika mbali sana. Najua wengi ni waoga, kwa sababu wengi tunapenda kusettle, sijui nitafikiriwaje, sijui wazazi watanichukuliaje, sijui nini. Kizazi cha wazazi wetu ni enzi zile wako wachache kwanza, not now. Those days kulikuwa mna social media, kulikuwa mna nini, there's so much that haziko then, ziko now that influence us and you cannot compare. Unajua hata si wenyewe tunajiangusha, eh? Unakuta flyer ina picha ya mwanamke ambaye anauza sokoni, anauza shanga nini, viatu, shanga shanga nini. That's not entrepreneurship. Tuangalie mwanamke ambaye anajenga kiwanda, mwanamke ambaye ana vision ya kuajiri at least watu 20, umeelewa? Vitu kama hivyo. That's the woman tumuinue. Wanatakiwa wawe wengi, ili wakiwa wengi, wengi wanaokuja nyuma watafikiria the same. Na tumwangalie mwanamke kama mtu ambaye anaweza, na let's not tusimweke kwenye box kwamba kwa sababu ni mwanamke.